Oya, Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana.
Bana, mambo ni aje? Naitwa FMC King kutoka 92.1 TBC Arusha, na hii ni Balozi Kitaa, paza sauti yako. Na leo niko kitaa fulani hivi, tunaamua kukiwasha mzee wangu, cha kufanya tu subscribe channel, ishi nayo kizazi sana. E bana, unajua mtaani kuna mambo, mtaani kuna vipaji ambavyo hatutakiwi kuvikosa. Yeah man, got it right here. Yeah. E bana, leo niko na mtu mzima Mbachi Boy, Mbachi Wize. E bana, Mbachi Boy ni aje?
Safi, mambo vipi FMC?
Bana, good sana mzee wangu, yani kama vibe kama lote.
Kama kawaida, vibe kama lote. Safi.
E bana, kuna jamaa anajiita rais kwenye upande wa Singeli. Mimi simuelewelewi mzee wangu. Afu na wakati najua wewe unafanya, yani unafanya. Sasa cha msingi, hebu tuonyeshe sasa kitu ambacho unakifanya mzee wangu. Mwisho wa siku watu wajue kabisa kwamba Mbachi Boy ni nani. Bana, kazi kwenu kumtofautisha Mbachi Boy na Majimbo wa TZ. Twende kazi mzee.
Vipaji baba vipo mtaani, vipaji vipo sana, uwezo tunao. Majumba wa TZ, Majimbo wa TZ kujiita rais bado bado sana.
Majimbo. Hebu tuonyeshe sasa mzee wangu.
Nikuoneshe. Aha. Baba, sijui nianze na ipi, maana ziko nyingi sana kichwani huku, yaani zinanivuruga vuruga yani.
Yoyote ile. Yoyote ile kali.
Unataka ile kali kabisa.
Yeah, man.
Haya. Moyo unaniuma moyo, naliana wangu moyo, mwenzenu wangu moyo, sina wachuma moyo, eti utapendwa moyo, utatendwa moyo, ukiwaza moyo, mwenzangu utachosha moyo, hauna fadhila moyo, sifa uchoyo moyo, roho mbaya moyo, moyo moyo e, moyo, moyo moyo e, moyo, moyo, moyo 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 eh.
Tisha sana. Bana, niambie huwa unatumia muda gani kuandika ngoma zako?
Mimi nashukuru Mungu, mimi sijawahi kukaa kabi rasmi nikasema sasa hivi nataka niandike nyimbo. Mimi idea ikija na irekodi kwenye simu na kuja kuiunganisha na vipande vingine, shughuli imeenda. Yeah.
Bana Mbachi Boy, tukizungumzia mziki wa Arusha, kuna watu wanalalamika kwamba Arusha hapana ushirikiano kwenye swala la mziki. Hebu tuambie hii kitu imekaaje mzee?
Hicho sio kitu cha kuongea taratibu. Sio kitu cha kuongea taratibu. Ushirikiano wa wasanii Arusha hamna. Kabisa kabisa. Yaani hata kama ukisikia wameanzisha sijui makundi WhatsApp, sijui magrupu kwenye WhatsApp huko, huo ni uongo tu, hamna kitu yote. Hamna kitu yote.
Wewe ni kitu gani ambacho ulikiona mpaka ukaamua kusema hivi?
Kwa sababu gani? Mimi naona kabisa kwamba hapa Arusha kuna wasanii pia yanawakuta matatizo. Yanawakuta matatizo. Lakini sijaona msanii yeyote ambaye ananyanyua mdomo na kupaza sauti kwamba bwana kuna msanii fulani ana shida fulani, tujaribu kumsaidia kama msanii mwenzetu. Bado. Yeah.
Tisha sana. Bana Mbachi Boy, mimi nakumbuka back the day uliweza kupostiwa na mtu mzima Dulla Makabila pamoja na nani yule jamaa yule ambaye ana mwanya mkubwa hivi wanamuita nani, Msaga Sumu?
Saga Sumu.
Niambie ni vigezo gani ulikuwa navyo mpaka jamaa kaamua kupost?
Sina vigezo vya uzuri wala kuvaa vizuri, bali vigezo vyangu ni vya kazi. Yeah.
Kazi kazi.
Kazi kazi, walikubali kazi wakaona dogo anafaa. Yeah.
Bana tisha sana. Niambie kati ya Singeli kwanza ni mziki gani ambao Arusha unatikisa yani? Ni Singeli, Bongo Flava au hip hop?
Kwa Arusha hip hop inatikisa. Kwa Arusha hip hop inatikisa, japo Bongo Flava inakuja mdogo mdogo. Ehe, kwa na sisi watu wa Singeli pia tunataka tuifanye Singeli ijulikane kaskazini. Yeah.
Kwa hiyo umekubali kuwa mwananchi wa mtu mzima Majimbo wa TZ, maana yeye anajiita rais.
Bado siwezi kuwa mwananchi. Siwezi kuwa mwananchi na asije akajipa cheo cha urais. Huwaga mtu ajipagi cheo bwana. Mtu anapewa cheo.
Tisha sana. Bana, Balozi Kitaa ni channel pekee ambayo inatokea A Town City, inapatikana all over the TZ, all over the world. Ukiingia mpaka pale Kenya tunapatikana vema kabisa. Ukiingia mpaka pale Rwanda tuna trend. Cha msingi tu ni kuishi nayo mzee wangu. Niambie sasa umejisikiaje leo Balozi Kitaa kutembelea mtaani kwako?
Mimi nimejisikia furaha sana. Nimejisikia furaha sana kwamba nimeona umuhimu wangu. Nimeona umuhimu wangu. Yeah.
Tisha sana. Bana, tunajua kabisa kwamba corona ndio inaelekea mwisho. Kwa hiyo cha msingi sasa sijui ni nini ambacho umekipanga sasa.
Kwanza tumshukuru Mungu kutuondolea hili gonjwa. Sawa? Tumshukuru Mungu kutuondolea hili gonjwa. By the way, baada ya hapo mafansi wangu wakae attention.
Mkawa kula.
Mkao wa kula, vitu vinapikwa.
Au sio bana eh?
Vitu vinapikwa.
Ni vitu gani tukivifanya ndani ya A-Town City tutakuwa juu kimziki?
Vitu vya kuvifanya A-Town ili mziki uwe juu. Cha kwanza kabisa, watu wapunguze dharau. Mbili, wale masponsa ambao wanataka kusapoti mziki wa Arusha lakini wanasema wasanii wa Arusha ni wahuni. Wale wa mwanzo ndio walikuwaga wahuni, wa sasa hivi sisi wa sasa hivi ni wastaarabu. Tunafanya mziki kama kazi. Yeah.
E bana, mimi nataka ujibu swali la ndio au hapana. Ushawahi kuachwa kimahusiano?
Bado.
Ndio au hapana?
Hapana.
Ushawahi kunyimwa kolabo?
Hapana.
Ushawahi kupotezewa muda mpaka kiasi kwamba ukakata tamaa?
Ndio.
Ehe, ni siku gani?
Ni siku nafanya video.
Ehe. Video gani?
Video yangu mpya inaitwa Matumizi. Yeah.
Uko mwenyewe au kolabo?
Hiyo niko kolabo.
Ehe, na nani?
Na hiyo kolabo huaga sikumuomba mtu kolabo. Ila mtu alisikia biti, akasikia mistari jinsi nilivyopita, mtu akaomba mwenyewe kolabo, tunaomba nikae kwenye kolabo. Lakini shughuli inakuja kwenye video, unampigia mtu simu masaa matatu, hapo atokei.
E bana, kama vile inakuwa ni usnitch fulani hivi, afu mambo hayakai sawa kabisa pale ambapo unampotezea mtu time, mambo yanakuwa kama yana sheki sheki hivi. Ni nani huyo mzee wangu? Dulla Makabila?
Hapana.
Nani?
Tuweke kwenye mabano jina.
Ah, jamaa sasa anataka kutuficha. Wewe tuambie polepole nani?
Hapana, wacha tuweke kwenye mabano.
Ila ni msanii wa wapi?
Msanii wa Arusha, wa Arusha.
Ameshawahi kutrend.
Sana.
Wako kwenye kundi.
Baba. Tuweke kwenye mabano.
Nani ni Ordinale
Tuweke kwenye mabano baba.
ni Gasi?
Tuweke kwenye mabano.
Bam.
Tuweke kwenye mabano.
Ah, kati ya watatu wazee tushajua mmoja tu ambaye atakuwa kamzingua jamaa. Ehe, hiki kitu ilikaje?
Lengo lake ilikuwa ni kunikwamisha. Lakini kila kitu Mungu ndo anapanga. Nashukuru Mungu, video imefanyika. Kwa sasa hivi tunasubiria tu muda wote na wakati wote kitu inaachiwa.
E bana, video zako zimekuwa zikifanya poa sana sasa Uswahilini mpaka international. Unadhani kwa nini na walishawahi kuabudu kwamba Singeli na Peta Uswahilini tu?
Unajua Singeli ni mziki wa Uswahilini. Singeli ni mziki wa Uswahilini. Kwa hiyo wakipenda watu wa Uswahilini ni sawa. Yeah.
Yeah, man. Lakini sasa unaenda hadi international.
Sawa, nikienda international ni sawa kwa sababu mimi nawakilisha mziki wa Tanzania. Kwa sababu mziki wa Tanzania sio bongo flava wala sio hip hop wala sio taarabu, ni singeli. Yeah.
Tisha sana. E bana, ushawahi kuzinguliwa labda kunyimwa kufanya show au kufanya kitu chochote mpaka ukachukia mziki?
Bado. Bado sijawahi kuzinguliwa kabisa.
Tisha sana. Hivi tunakumbuka back in the days kabla ya corona COVID-19 ilikuwa ni Mombasa I think. Ulifanya show pale siku moja inaitwa Bar Blue. Hivi ngoja nikuulize kitu. Vipi sasa mpaka tunaogopa kukuuliza vipi unaweza kufanya show Tanzania?
Show Tanzania inafanyika. Show Tanzania inafanyika kwa sababu kwanza isitoshe hapa ni nyumbani. Sawa. Unajua siku zote inatakiwa kwanza utangaze nyumbani alafu nje wafate.
Unadhani kwamba wasanii wa Arusha ni vitu gani vitatu vya muhimu tukiviacha tunakuwa mastaa wote?
Cha kwanza ni dharau.
Cha pili?
Cha pili, cha kwanza ni dharau eh?
Cha kwanza dharau.
Ehe, cha pili ni heshima.
Cha pili, cha tatu ni heshima, cha pili heshima, cha tatu ushirikiano.
Cha tatu ushirikiano. Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya dharau na kutokumheshimu mtu?
Dharau ni kwamba kila mmoja anajiona yeye yuko juu. Hataki kubali kwamba mwenza huyu yuko juu. Sawa? Yaani anaona yani kwa mfano kama mimi niko juu, sawa? Lakini mtu mwingine anasema huyu hayuko juu. Sawa, ni misifa tu anataka.
Yeah.
Nacheki bwana. Lakini kama kazi yangu wewe unajua kabisa kwamba kila unapopita kazi yangu inasikika na unajua kabisa kwamba mshikaji sasa hivi ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine, nipe heshima yangu.
Tisha sana. E bana, alisikika mlevi mmoja siku moja, na siku zote mlevi akiongea ujue anaongea ukweli. Alisema kwamba kama endapo Arusha tutaacha lifestyle, basi tutapata mameneja wengi na kazi zetu zitaenda faro. Hem, niambie ni lifestyle gani ambalo Arusha tunalifanya linazingua?
Lifestyle ya Arusha ni kwamba ya unajua kuna watu wanajionaga magangster.
lakini kumbe hawana chochote. Sawa? Yaani unajikuta mtu, yani anajikuta mtu anajifanyaga yeye kwamba ana kibunda, lakini kumbe ni loko tu yani.
Tisha sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tukiviacha tutafanya mambo makubwa.
Kwa sababu kwa mfano kama wewe unajifanyaga una kibunda, yaani utamfuata mtu gani umwambie bwana naomba unimeneja akakubali? Sasa naona sasa jamaa kama ana hela, mimi nitaanzia wapi kummeneja yani? Unaona? Kumbe hata una kitu mshikaji wangu.
Ni tia maji, tia maji.
Kama maisha yako ulionayo, umfuate mtu kwa unyenyekevu, mwambie brother bwana mimi nina kipaji naweza, naomba unishikie mkono.
Mwanga. Tisha sana. E bana, sikuishia hapo Balozi Kitaa, nikaamua nipige story na jamaa ambaye anasupport mziki wa mtu mzima Mbachi Boy. E bana, Mbachi Boy akatuambia kwamba inabidi mtu mzima Majimbo wa TZ ajipange. Majimbo jipange, Majimbo jipange baba. Bana ni aje mzee?
Kama kawa.
Uko good eh?
Good good.
Wanakuita nani mzee wangu?
Michael.
Au sio bana? Hivi kuna tofauti kati ya Michael na Mikael?
Hamna tofauti wowote ila mimi napenda tu kuitwa Michael. Sipendi kujiita Michael.
Au sio bana? Yani jinsi moyo wako unavyokupeleka.
Yeah.
E bana, ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa mtu mzima Mbachi Boy?
Mimi kwanza ninachokijivunia kwanza ni mtu ambaye nimemfahamu, nimefahamiana naye, lakini vile vile mimi najivunia kusikiliza kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa.
Ni vitu gani ambavyo unatamani Mbachi Boy angeviongeza kwenye muziki?
Mimi ninachoona tu ni yeye tu aendelee kukaza kwa sababu ukiangalia kazi yake, yani hata mimi mwenyewe nimeipenda kwa sababu anafanya vizuri jamaa. Kwa kweli kiufupi tu yuko vizuri.
Tisha sana. E bana, tuambie sasa, tunakusanya hii inaitwa kusanya kusanya kabla mwaka hujaisha. Vitu gani wasanii wa Arusha watakuwa wavifanye ili waweze kufika mbali?
Unajua kwanza ukiangalia muziki wa Arusha na vijana wengi wanaofanya muziki hapa Arusha ni kama vile kama alivyosema Mbachi Boy kwamba wanakosa ushirikiano. Na eti kwamba angekuwa wanashirikiana mpaka saizi blaza hapo Mbachi Boy tungekuwa tunamuona yuko amefikia level fulani kama vile tunavyowasikia wakina Dulla Makabila, wakina Manifongo, na ndio tungekuwa tunamsikiliza. Ina maana wasanii wa Arusha wamekosa nini? Ushirikiano. Wangekuwa wanashirikiana vizuri kwamba huyu jamaa amekuwa style hii, amefikia level hii, takiwa basi na sisi tumshike mkono at least afike sehemu ya juu. Wangefika, wasanii ni wengi na naona kwamba wangefika mbali sana.
Au sio bana? E bana, tisha sana ise. Ni ngoma gani Mbachi Boy ila haina noma, utanitajia hata siku nyingine. Ila Mbachi Boy, unajua kuna jamaa anajiita rais wa Singeli Kaskazini. Wakati unajua Mbachi Boy naye anaumiza. Una lipi la kumwambia?
Mi la kumwambia kwa sababu aweza akajiita rais kama alivyosema Mbachi Boy, kwa sababu kama jamaa alivyosema mwenyewe kwamba aweza akajiita rais kwa sababu hakuna aliyemwapisha kwamba yeye ni rais, bali ni yeye tu kajiapisha. Wapo vijana wengi ambao wanaimba, lakini hata Mbachi Boy kama alivyosema naye anaimba, anaweza akajiita rais, lakini huyo jamaa
Sawa sawa. E bana, tisha sana mzee wangu, nisikupotezea time na wateja kule. Mungu wacheki kwanza, si unajua wateja na nili. Sawa sawa. E bana, Mbachi Boy, mimi narudi kwako tumalizie mzee wangu, si ndio?
Ndiyo baba.
Tunarudi kwa kumalizia. Hebu tu bless kwanza na ngoma nyingine alafu tumalizie.
Ya singeli hip hop.
Hebu hip hop sasa ili muonyeshe rais anaojiita rais kwamba una uwezo wa kufanya muziki wa aina gani na gani.
Au sio? Oh, hip hop. They call me Mbachi Boy, Makonde Boy.
Yeah. Yeah man.
Ukiwa rele kwangu wala hauni boy.
Yeah man.
Mtwara boy, I'm a good boy.
Yeah man.
Ukija kiwaki kolabo sitoi.
Yeah.
Napambana kiume na kazanati.
Yeah.
Najituma kidume tamasikati. Nashangaa wanaosema vyuma vimekaza, na huku wanakula nyama nyamaza. Wakini babmale na wapita toshi, wakini babtale wanakuta sitoshi. Vitani ka anodi ila siyo Schwarzenegger, na badili kodi na uamada. Before hujataka kupuliwa trigger, fasta na kuchapa.
Yeah. Tisha sana. E bana, jambo la mwisho la kuambia wananchi ni kitu gani afu tumalizie?
Jambo la mwisho la kuambia wananchi, kwamba nashukuru sana kwa sapoti yao, mashabiki zangu wote, wananchi wote ambao wananisikiliza, wananiangalia, wanafuatilia kazi zangu, kwamba wakae tayari, wakae mkao wa kula. Corona imeisha, shughuli zinaanza sasa. Yeah.
Tisha sana. E bana, huyo ni mtu mzima Mbachi Boy, Mbachi Weze amekataa kabisa kwamba bana Majimbo sijiite king. Au sio? Hebu mwambie Majimbo neno moja bana.
Kabla sijamwambia Majimbo neno moja, sawa, wacha tu nimpe freestyle nyingine ili asiseme tu kwamba jamaa na singeli moja tu, kama alivyokuwa yeye.
Alafu unajua jamaa juzi kati ulikuwa unafununu kwamba amekufa, anapostiwa kila mahali kafa. Hiki kitu kuisikia?
Hiyo kitu mimi nilisikia, lakini siwezi nikajua kwamba ilikuwa ni real au ilikuwa ni kiki ya kutaka.
Hivi kiki kama hizo unazichukuliaje?
Za kipumbavu.
Tisha. Tisha.
Unaweza ukatafuta kiki ya kufa afu ukafa kweli.
Alafu na ukifa
Tunakusahau.
tisha sana, hebu muonyeshe mzee wangu.
Anasema agiza unachotaka leo, we kunywa unachopenda leo. Agiza unachotaka leo, we kunywa unachopenda leo. Nimevunja vikoba ye, nimevunja vikoba ye, nimevunja vikoba ye. Hatulali uswahilini,